نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena, wiki nyingine tena ya kuweza kukutana sehemu ambayo ni mzuri, sehemu ambayo ni tukufu, na kwayo tukawa na ile fursa ya kuweza kukumbushana. Na ukumbusho wetu bado tuko katika masala ya deni, na wiki iliyopita tulikuwa ni wenye kuzungumzia kwamba kuchelewesha kulipa deni kwa mwenye nacho au kwa tajiri ni dhulma, na vile vile ni kula mali ya wengine kwa batili. Na vile vile tulizungumzia kuhusiana na yale maneno yaliyosemwa na wema wetu waliotangulia watukufu, kama kauli ya Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu kuhusiana na deni, kwamba akiwatahadharisha watu na deni na akawaambia ya kwamba mwanzo wake ni hamu na mwisho wake ni vita. Mwanzo inaanza na hamu, mwisho inamalizikia na vita. Na Anas bin Malik aliyesema radhiyallahu anhu, tahadharini na deni kwa sababu ni hamu usiku na mchana ni udhalilifu. Usiku unakuwa hamu na unadhalilika wakati wa mchana. Na vile vile tukazungumza kauli ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma pale alipomtahadharisha Hamran kumwambia ya kwamba aogope sana, aogope sana masala ya deni na wala asife akiwa na deni, asife akiwa na deni, kwa sababu mema yake yatakuwa ni yenye kuchukuliwa. Biidhnillahi taala, leo tutaingia katika kipengele kingine baada ya kutoka kipengele hiko cha ule uzito, ile seriousness ambao Uislamu umeweka juu ya deni, ule uzito wake uliokuwa mkubwa. Na ukiangalia yote haya ya kwamba lam yati, haikuja at-tashdid, haikuja huu uzito, hazikuletwa kuonyesha ule umuhimu na uzito wa masala ya deni, hayakuja hayo isipokuwa kuhusiana na masala deni, illa lima fihi min almafasid, isipokuwa ndani yake kuna ufisadi, kuna uharibifu. Uislamu Hauweki uzito katika jambo isipokuwa jambo lenyewe ni hatari, isipokuwa jambo lenyewe ni zito, isipokuwa jambo lenyewe ni muhimu. Kwa hivyo na hapa pia tunaonyeshwa ule uzito, kwa sababu ndani yake kunapopatikana suala hilo kunakuwa na hatari, kunakuwa na uharibifu, kunakuwa na ufisadi, tena katika level labda nyanja tofauti yani. Na hapa katika masala ya deni kuna ile mustawa alfard na wa ala mustawa almujtama. Kuna ule uharibifu ambao unapatikana katika nyanja au level za mtu binafsi na vile vile nyanja ya jamii kijumla. Sasa ama ile level, zile nyanja au zile daraja za watu binafsi, mtu binafsi, kila mimi kivyangu, wewe kivyako na mwingine kivyake, kila fardi katika jamii hii, anatuambia Imam Al-Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami' li Ahkam Al-Quran, anasema wanavioni wetu wamesema, wanavioni wetu yani wanavioni wa Kiislamu wamekuwa ni wenye kututahadharisha na wamekuwa ni wenye kuzungumzia na wamekuwa ni wenye kusema na kuandika, wa innama kana shaynan wa madhilla, ni kwamba deni ni fedheha, it is a disgrace, ni tahayuri, ni aibu, ni fedheha na vile vile ni udhalilifu. Yani mtu binafsi, mwanadamu anapokuwa yuko katika deni huwa daima dawamu yuko katika aibu, yuko katika fedheha, na vile vile daima dawamu anakuwa ni mwenye kudhalilika. Na hii fedheha saa nyingine na hii huku kudhalilika kuna kwenda hata baada kwamba umelipa. Kuna ile aspect ya kwamba ulisumbua katika kulipa, kuna ile aspect ya kwamba ulichelewesha kulipa, mbali na kwamba yule aliye anayekudai pengine kwamba basi saa nyingine nile basi nilipa mwisho wa mwezi, basi umechelewa, nilipa hiyo siku unayotaka. Yani mwenye kudai anaposema basi ni kwamba bado hajaridhika, yani ni basi, hana other option. Kwani option nyingine ni ipi yani? Mbali na kwamba unapokubali kwamba ndugu yako kwa sababu ya zile dhurufu, ile hali aliyonayo, na akakutajia pengine mpaka mambo ya ndani, haitakani iwe ni basi, inatakana iwe umemkubalia kwa moyo mkunjufu. Mkubalie kwa moyo mkunjufu, moyo safi yani. Kwa hivyo ikiwa moyo utakuwa ni mkunjufu, moyo utakuwa safi, hakutakuwa na basi wala hakutakuja na tena kumfedhehi ndugu yako au dadako baada kwamba umekubali alipe ile siku aliyotaka, ukaanza kumfedhehi au kumdhalilisha. Lakini hili ni jambo ambalo linatokea kwa namna moja au namna nyingine, kwa sababu anasema hii fedheha na huu udhalilifu unatoka unaingia vipi? Anasema lima fihi, kwa sababu ya yale ambayo yako ndani yake, ambayo yanakushughulisha, yanashughulisha moyo wako na yanashughulisha akili yako. Yale ambayo yako ndani ya moyo, wewe mwenye kudaiwa, unless uwe ni yani ni mtu usiyejali yani. Lakini hata usiyojali, unapodhalilishwa na kufedheheshwa, tayari itakuwa inashughulisha moyo wako, inashughulisha akili yako. Kwa hiyo utakuwa wewe uko katika shughuli zinazoenda daima dawamu yani, na hizi shughuli zitakuwa zinakufuata na kukuandama wewe pale unapokwenda yani. Kisha anasema na vile vile alham allazim fi qadaihi, na ile hamu inayomfuata, hamu inayomshika, inayombana daima katika kule kulipa, au anapokuwa ule wakati ambapo analipa yeye. Kisha watadhallul lilgharim inda liqaihi, na kudhalilika anapomuona anayemdai wanapokutana.
Kwa hivyo ndio mara nyingi watu wanahepana yani. Unakuwa tu saa nyingine umefuatana na rafiki yako, mara unamuona amepiga kona pasi na unajua marafiki wanajuana yani, au mandugu wanajuana yani, kwamba kunakuwa na ile ishara, bwana mimi napita hapa tutakutana mbele. Lakini mara unamuona mtu amehepa, mara amepiga kona, unaangalia huku unaangalia, kwani kumetokea nini? Unaangalia mbele uone, unaona wanadamu tu wanatembea wa kawaida. Sasa mnakutana kule mbele, vipi boss bwana, mbona hukunieleza? Asema wachana, baadaye baadaye. Hata kukwambia wewe rafiki yake pia wa karibu hawezi kukwambia yani kwa nini alipiga kona pale, lakini kwa sababu hataki kukutana na yule ambaye amemwona, yule ambaye anamdai. Na ikiwa wamekutana kwa ghafla, basi anakuwa amedhalilika, anakuwa unamuona huyu mtu si kawaida, ni kama kuku amenyeshewa. Unauliza, vipi boss, leo kwani kumeendaje? Asema wacha tu. Ile wacha tu ni kwamba mambo si poa vile. Kwa hivyo anadhalilika pindi anapokutana anayemdai, pindi wanapokutana ana kwa ana na yule ambaye anamdai. Kisha vile vile na kule kubeba ile mintahu bitakhiri ila hini awanihi, na kwamba anaona kwamba yeye anafanyiwa ihsani mno, anafanyiwa wema mno kwa kule kuchelewa kwake kulipa mpaka utakapofika muda. Pengine mwisho wa mwezi umefika, bado mwisho wa mwezi mwingine umefika. Sasa kule yule anayekudai kwa sababu anakupatia muhula, unaona kwamba huyu amenifanyia wema, amenifanyia ihsani. Sasa kule pia kuna kuweka we katika hali isiyo mzuri. Warubama, na wakati mwingine pengine unaingia katika ahadi kutoka kwako, an nafsihi alqadaa, kisha fayakhlifu. Saa ingine unaingia katika ahadi, promise, kwamba insha Allah biidhnillahi taala mwisho wa mwezi nitakulipa, lakini mwisho wa mwezi unafika unavunja ile ahadi. Au vile vile anazungumza na algharim na bisababihi, kwa sababu yake, yani unazungumza na yule anayekudai, na yule anayekudai pengine anakupatia ule muhula, kisha wewe unakuwa yani unazungumza naye na huku unamdanganya. Yani saa ingine unaweza kuwa unamwambia nitakulipa baada ya 2 days, na unajua 110% hiyo after 2 days huwezi pata hizo pesa. Kwa hivyo ili usipate kudhalilika zaidi, unaingia katika udanganyifu, na huko kuingia katika udanganyifu unaingia katika kudhalilika zaidi, kwa sababu hata yule hatakuwa na imani na wewe baada ya muda, kwa sababu haya matatizo ambayo tuko nayo au mimi niko nayo yale matatizo, unajua tu haya hili nilionayo kwa sababu ya hili deni na lile deni lingine, ni kwamba hali hii itaendelea kwa muda. Ni kwamba next month pengine hata ukilipa this month, next month nitahitajia usaidizi. Sasa wewe utakuwa kwa kule kudanganya, utakuwa na uso gani wa kuweza kukabiliana na yule ambaye amekukopesha leo akukopesha next month, hata baada ya kumlipa? Kweli yule ambaye umemdanganya mara ya kwanza, ukamdanganya mara ya pili, ukamdanganya mara ya tatu, mpaka anaona ya kwamba yale unazungumza naye ndio anakukubalia, lakini anajua 110% unamdanganya. Kweli utakuwa na uso tena hata baada ya kumlipa kwenda kwake tena kumlilia ya kwamba boss, angalia bwana, nimepatikana rent bwana, niko nyuma bwana, kwenye kiosk bwana nadaiwa, kwenye nini sijui nadaiwa bwana, nikopeshe hii mara hii on time takulipa. Kweli atakuamini? Atakukopesha? No way. Kwa hivyo ule udanganyifu, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi anatuambia mwanadamu Muislamu anaendelea kudanganya, akadanganya, akadanganya mpaka akaandikwa katika kitabu cha Allah kilicho mbele ya Allah kwamba wewe ni mwongo.
Sasa jina lako likiandikwa mbele ya Allah kwamba ni muongo, wewe utakuwa ni mkweli kweli? Na uongo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala uko namna gani? Na mbele ya sharia uko namna gani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa wakati wa kwanza, ambia je, Muislamu anaweza kuiba? Akasema ndiyo. Je, Muislamu anaweza kuzini? Akasema ndiyo. Je, muumini anaweza kuzini? Ndiyo. Je, muumini anaweza kusema uongo? Akasema hapana. Hakuna kabisa, yani hawezi. Ni kwamba ikiwa tutakuwa tunasema uongo ni kwamba ile iman haiko sawa. Labda sisi ni Waislamu lakini hatujakuwa waumini. Kwa hivyo huenda ya kwamba akawa ni mwenye kuzungumza na yule ambaye anamdai, na kwa sababu ya lile deni akawa ni mwenye kusema uongo. Au yahlifu lahu fayahnas, au akamwapia kisha akavunja kiapo. Wallahi tallahi billahi, ukataja majina yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka Muislamu akakuamini kwa kile kiapo chako, kumbe unamdanganya, kisha ukavunja kiapo, kisha ukavunja. Ila ghairi dhalik, Imam Al-Qurtubi anasema ila ghairi dhalik, na mengineyo mbali na hayo. Wa aidan farubbama qad mat, na vile vile huenda ukaaga dunia walam yaqdi ad-dain, na bado hujalipa lile deni. Na huenda Imam Al-Qurtubi anasema katika tafsiri yake, na huenda ukawa ni mwenye kuaga dunia kwa sababu sisi hatuna mawasiliano na Allah wala ahadi kutoka kwa Allah ya kwamba wewe utaishi na utakufa siku gani, siku fulani. Na kwenda mbele za haki ni wakati wowote yani. Ndio Abdullah ibn Umar akawa ni mwenye kumuhusia mwanafunzi wake Hamran ya kwamba ogopa deni na usife ukiwa na deni. Usife kama tulivyozungumzia, usife nawe una deni la mtu, hata ikiwa ni kidogo namna gani, kwa sababu madhara yake siku ya akhera ni makubwa. Kawaida yule asiyelipwa hasara yake ni ndogo sana yani. Inaweza kuwa hata ni 100,000, 200,000, 300,000 kulipwa, faida yake itakuwa ni kubwa kesho akhera. Watu hawalitambui hili. Faida ya yule anayedai kwake hapa hasara ni chache yani. Pesa zinakuja na zinarudi yani. Pesa zinatoka mikononi na zinaingia mikononi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuruzuku yani. Kwa hivyo zile ambazo zimekwenda kwa khiana, zimekwenda kwa hila, zimekwenda kwa njia nyingine yoyote, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa, lakini malipo makubwa zaidi ni kesho akhera ya yule mwenye kudai, na hasara kubwa zaidi mwenye kudaiwa ni kesho akhera. Hapa anaweza kuona alhamdulillah, akaunti yangu imekuwa, akaunti yangu imeongezeka kwa ngiri 10, kwa ngiri 20. Kwani ngiri 20 hata 200,000, hata 1,000,000 utaitumia kwa muda gani? Haimaliziki, itamalizika. Lakini kesho akhera ni balaa, ni hasara, ni majuto, na majuto yenyewe, hasara yenyewe haihesabiki. Yule ambaye anahesabu ni mwadilifu, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huenda kwa hivyo Imam Al-Qurtubi anasema, na huenda ukaaga dunia na huku una deni, ukawa uko mateka, na ukawa umekuwa taken hostage yani, au umewekwa rahani, au nafsi yako imetundikwa. Kisha Imam Al-Qurtubi anatukumbusha ile hadithi, anasema kama qala alayhi salam, hadithi ya Imam At-Tirmidhi, na huku nyuma tuliizungumzia, anasema nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya muumini imetundikwa, yani inaning'inia, yani suspended somewhere, suspended yani. Hata kama imeandikiwa kuingia peponi, lakini mwanzo itakuwa iko katika suspended pale. Sasa hii inamtia yule ambaye nafsi yake, Allah Subhanahu wa Ta'ala tuondoe katika hali hiyo yani.
Hujui hii nafsi yako itaenda wapi, mpaka ikiwa umeaga dunia ulipiwe lile deni. Na ndio Bwana Mtume, huku tulikumbushana nyuma, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa na wasiwasi kwa yule sahaba aliyechukua dhamana ya kumlipia mwenzake deni ili aswaliwe na Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amemswalia, lakini kila anapokutana na yule Abu Qatada anamuuliza zile, na zilikuwa dinari mbili. Dinari mbili zimekuwaje? Zimefanyaje? Sema ya Rasulullah, amekufa jana tu. Angalia jana kwa leo bado Bwana Mtume Muhammad sallam ana follow up, kwa sababu asije akapata mazito. Anakutana naye wakati mwingine anamwambia ya Rasulullah, nimelipa. Sema alhamdulillah, sasa mambo yake yako sawa. Ni kwamba mambo yalikuwa hayako sawa mpaka lile deni pia aliyechukua dhamana akawa ni mwenye kulipa yani. Na kullu hadhihi, yote haya, hadhihi alasbabi mashainu fi din tadhhabu jamaluhu wa tanqusu kamaluhu. Hizi sababu zote hizi zinadhoofisha wajibu wetu na misimamo yetu ya kidini. Haya mambo ambayo tutakuwa ni wenyewe kuyafanya, kwa sababu hapa kukiwa na kumeingia uongo, kukiingia uongo imeingia alama miongoni mwa alama ya mnafiki. Inapoingia ahadi ikavunjwa, umeingia katika alama ya pili miongoni mwa alama ya mnafiki. Unapoapa kisha ukavunja kile kiapo, sasa unaingia katika matatizo mengine yani. Sasa anasema na hizi sababu zote hizi inakuwa ni fedheha, inakuwa ni aibu kwa dini ya mtu, na vile vile inaondoa ule uzuri, inaondoa uzuri wako, na vile vile inapunguza ukamilifu wako. Ni kwamba kila mmoja sasa atakuwa na alama ya kuuliza, question mark. Hata anapokuja mtu kuuliza, je, fulani bwana amenijia na kadha kadha, vipi? Yani hata kama hutasema ukweli unaweza kunyamaza, na kule kunyamaza kunaweza kumtia tashwishi yule ambaye amekuja kuuliza, au utasema ukweli, kwa sababu ikiwa wewe umeingia katika balaa na mtu, hufai kumpatia balaa mtu mwingine kwa kumwambia yule mashallah mashallah mwaminifu, na wewe umeingia katika uongo na unamtumbukiza mtu katika kisima ambacho wewe tayari uko ndani, wewe umeingia. Kwa hivyo kisha tunapoingia katika ile daraja au nyanja za kijamii, naona muda umekata mkono, biidhnillahi taala katika wakati mwingine tutaangazia zile balaa ambazo jamii wanapata kwa masala hayo ya deni biidhnillahi taala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.